Nini kifanyike ili tuweze au mamlaka yetu iweze kufanya vizuri na kutimiza malengo ambayo tumewekewa na serikali. Kwa hiyo tutajadili mikakati mbalimbali ambayo mimi kwa mawazo yangu nadhani tukitekeleza hiyo tutaweza kufikia malengo ya mamlaka, lakini pia na nyinyi mnapata fursa ya kuchambua, kuongeza, alafu mwisho wa siku tutakuwa na strategy za mamlaka. Hiyo itakuwa ni sehemu ya kwanza ya kikao hiki. Lakini kikao sehemu ya pili itakuwa ni kind of training ambayo inatueleza sasa tutafikaje huko kwenye strategies zile ambazo tutaziongea. Kwa hiyo tutaongea mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yafanyike. Kuna issues za mindset change, wengine mnahitaji mambo ya mindset change. Pia tutaongea mambo ya personality, tujitambue sisi wenyewe, ambazo namna gani personality inavyo influence relationships na professional development zetu pamoja na job performance. Hii ni kind of training ambayo tukisikiliza vizuri, kila mmoja akitoka hapa atakuwa ameshaelewa yeye ni nani na mwenzangu ni nani, kwa nini mwenzangu yuko hivi, eh? Na hii pia itatusaidia sana katika kuunda kumove as a team. Nakumbuka juzi nilisema ili tuweze kufanikisha malengo yetu lazima tuwe na teamwork. Sasa ili kuwa na teamwork kuna mambo ya kuangalia, vile vitu ambavyo vinaathiri kuwepo kwa teamwork tutaviongea hapa, lakini pia tutaangalia kwa mapana how can we operate in a higher dimension. Tunawezaje kufanya mambo makubwa? Kwa sababu unaweza kukuta wengi wetu tuko kwenye comfort zone, tumeshajiandalia ka utaratibu ketu ka maisha, ambako unaona maisha ndio hivi hivi, kumbe unaweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Yako, lakini pia kwa ajili ya taasisi. Lakini pia mambo haya nitakayoongea yatasaidia sana hasa wakuu wa idara kuwafahamu watu wako, sababu wote tutakuwa tumeshajifahamu. Kwa hiyo unapoassign role, role hii ni mpe nani na kwa nini, ili usije ukakuta unatoa kazi to a wrong person. Kwa mfano kama kuna kazi inahitaji deadline, unampa nani? Kazi ambayo haina deadline inahitaji perfection, Unampa nani? Logistics, una mambo saba ya kufanya. You don't know uanze na ipi, unampa nani akuchambulie hiyo? Kama kuna problem labda za kimahusiano na nini, unampa nani ashughulikie? Sababu unaweza kukuta unampa mtu ashughulikie mgogoro, baada ya hiyo process mgogoro huo umezidi mara 100 kwa sababu you gave it to a wrong person. Yeah, inatokea. Lakini pia judging people based on personality. Migogoro mingi sana kwenye mataasisi humu inatokana na hivi. Ni kuwajaji watu based on personality. Huyu ni msumbufu sana, achana naye. Huyu si anaongea sana, achana naye. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mambo yote tutayaangalia leo, na mwisho wa siku mwisho wa siku tukiweza kuimplement mambo ambayo tunaongea hapa leo, tutakuwa na transformation kubwa sana. Transformation ambayo italeta output kubwa kwenye mamlaka, lakini transformation ambayo itaongeza visibility ya mamlaka. Tutakuwa na teamwork ambayo ni solid, watu watakuwa wametoka kwenye comfort zone. Kwa hiyo kutakuwa na mindset change kubwa ambayo yote haya kwa mapana yake yatakuja kutusaidia kuwa na ufanisi. Sawa jamani? So let's go to the business.